Ismail Aidan Mhesa cheza mpira mtambalizo ule, Adil Sultan kauzuri, bado nafasi. Makanga George William ameutenga ndani kule, ni mwendelezo tu kwa Jaffary Kibaya Mtumbadi, amepiga bao la kutangulia, anakwenda kushangilia kule. Ilikuwa nimekwambia mapema sana kwa namna ambavyo wanacheza offside trap wagosi wa Ndima, ikapenyezwa ile pasi ya katikati, Adil Sultan akachelewa, akatengewa mpira kwa uzuri kweli kweli. Jaffary Kibaya Mtumbaya naye hakuwa na ajizi, akausukumiza mpira kwenye nyavu. Wanalambishwa sukari hapa vijana wa wagosi wa Kaya, 1-0,
Sifa ziende kwa George Makanga baada ya kuweza kumwandaa golikipa na kuweza kumpa nafasi Jaffary Kibaya kuweza kufunga goli ni zuri.
lakini amekwenda kusawazisha makosa yake yale tena. Juma Nyangi cheza mpira ule, Jaffary Kibaya yuko onside, nafasi kwa Jaffary Kibaya. Kibaya anautuliza, Kibaya! Huyu ni Jaffary Kibaya Mtumbadi anapiga bao la pili. Oh, wagosi wa Kaya kama wamejisahau hivi, wamesimama simama hivi, watu wanakwenda kuiramba ile na kurambishwa tena sukari. Amechomoka kwenye eneo la 18, makosa yale yale, akamtazama mlinda mlango aliyesogea na kuliacha lango, anaweka mpira pembeni ya kwapa, anarejea kwenye kibendera akisema sukari shuga kimua 2.